Refresh.
Baada ya kikao kuisha siku ya Jumamosi na serikali kutoa tamko la kusitisha kanuni ya kuwasilisha wimbo wa msanii BASATA kabla haujatoka, tupo na kaimu katibu mtendaji wa BASATA Bwana Matiko Mniko, na tukamuuliza kuhusiana na swala hili la Nay wa Mitego kulalamika kuwa wimbo wake wa Mama mmeukataa, lakini pia mlimwambia abadilishe mistari kadhaa na yeye kashindwa kubadilisha sababu ametumia gharama nyingi sana kushoot video na kurekodi audio. Sasa tungetaka kusikia tamko kutoka kwako kaimu katibu, una nini ambacho unaweza kuzungumza?
Labda kukumbusha tu kwamba wimbo haukufungiwa. Wimbo aliagizwa akafanyia marekebisho maeneo fulani fulani, lakini bahati mbaya hakuja yeye mwenyewe, alikuwa amemwagiza mtu. Kwa hiyo huenda, unajua kwenye mawasiliano siku zote huwa kuna changamoto Unamwelekeza huyu na yeye akitoka anampelekea mwingine. Kwa hiyo huenda katikati hapa kuna mawasiliano labda hayakuwa mazuri. Kwa hiyo tulishatoa taarifa jana, tumeongea kwenye chombo kimoja cha redio kwamba tunamuomba aje baraza aelekezwe vizuri na kamati, maana ukaguzi ulifanyika na kamati, lakini kwa sababu sasa hivi tayari hata hii haipo, hii ya nini kusema hii ya nini ya kuwasilisha tumeahirisha kwa muda. Kwa hiyo anaweza kaja akapewa maelekezo zaidi akaendelea na nini, aje kama msanii, aje kama msanii ni wa kwetu, hatupendi kumuona msanii anajitoa. Aje kama msanii tuzungumze, tuwekane sawa, maana yawezekana alikwazwa labda na watu walimpa maelekezo, au tuwekane sawa, tuzungumze, aendelee kuwa msajili wa baraza, aendelee kufanya kazi kama kawaida. Hatupendi kumpoteza mtu, kwa sababu lengo kubwa la baraza ni kupromote, kukuza sanaa na wasanii kwa ujumla. Kwa hiyo kama ana changamoto na baraza aje, na kuhusiana na kazi zake atapewa maelekezo, aendelee tu kama kawaida, kwa sababu maana najua aliko kuna yeye mwenyewe tayari ana sintofahamu. Kwa hiyo naomba tu tuwasiliane, aje basi atapewa mwongozo nini anatakiwa kuendelea nacho kwa sasa hivi.
Refresh.